Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kwa ninachoweza kuambieni ndugu zangu, kuwaibia siri ni kwamba mama hatabiriki. Hivi kwanza leo hatujui kama tutatoka salama. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma Profesa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu zangu viongozi wote, bila kuwasahau makamanda wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama na walioapishwa leo wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wapongezi sana wenzetu ambao mmeapa mchana huu kwa viapo vizuri. Nianze kwa Katibu Mkuu Kiongozi, hongera sana. Kidogo ninachokifahamu kuhusu Katibu Mkuu Kiongozi ni mtumishi wa kupigiwa mfano, kwa vile yeye katika utumishi wa umma alianza mahali fulani chini kabisa, lakini amepanda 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 mpaka amefika mwisho kabisa. Kwa ni mfano mzuri sana wa watumishi wote serikalini kwamba popote pale ulipo na ngazi yoyote ile ulionayo, kwa juhudi, maarifa, nidhamu na kadhalika, unaweza pia ukafuata nyayo za Katibu Mkuu Kiongozi na kesho ukawa mbali sana katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Rais, sisi wabunge tunakushukuru sana kwa vile baraza zima hili wote uliowateua hawa na wale wengine ambao hawakuwapa hapa waliokuwepo wanatoka katika jumuiya yetu ya wabunge. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwetu, maana huwezi kuwa waziri lazima, au naibu waziri huwezi kuwa hivyo, lazima uwe mbunge kwanza. Kwa hiyo tunashukuru kwa mara nyingine kwa sababu hawa ni wenzetu. Sisi wote hawa tutafanya nao kazi kwa karibu sana katika kazi zao za wakati kwa wakati. Tunazo kamati ambazo zinafanya nao kazi wizara kwa wizara, na wakati huu wa bajeti tunahitajiana sana na tuko nao tayari katika kufanya kazi. Zingatieni kiapo chenu kwa katiba, utii kwa Mheshimiwa Rais na kuitumikia nchi yetu kwa uaminifu mkubwa bila kutoa siri. Lakini mwisho niseme tu kwamba ndugu zangu waheshimiwa, jana tulikuja hapa kwa swala la uapisho wa Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini ghafla Mheshimiwa Rais mama yetu akatoka kivingine. Mheshimiwa Rais ulipoondoka hapa watu wamepita njia wanazozijua wenyewe, sijui watu waliondokaje hapa. Kwa ninachoweza kuambieni ndugu zangu, kuwaibia siri ni kwamba mama hatabiriki. Hivi kwanza leo hatujui kama tutatoka salama. Kwa hiyo kwa kuwa hatabiriki, chapeni kazi, fuateni utaratibu, maagizo na kadhalika. Sawa ndugu zangu, mbarikiwe na Bwana.